Mpenzi msikilizaji, hayawi hayawi huwa, hayawi hayawi huwa, hayawi hayawi huwa, yani ishara kwamba hiyo sauti inaingia wazi nyuma ya mitambo ili kukuletea makala ambayo umekuwa ukiangojea kwa muda mrefu. Na siku hii ya leo sina budi kusema kwamba Kiswahili kitukuzwe, yani Kiswahili kitukuzwe kwa kila njia, kwa kila namna, liwe liwalo, kuja jua kuja mvua, Kiswahili lazima kitukuzwe. Kuna watani tu fulani waliweza kusema kwamba ya hao walikuwa na matani wanasema Kiswahili kifukuzwe, lakini mimi siku hii ya leo naadhimisha kwamba Kiswahili ni lazima ikaweze kutukuzwa. Bila shaka usishangae na huyu ambaye analonga nyuma ya mikrofoni. Huyu si mwingine ila ni kijana ambaye anaitwa Evans Mwadime, ambaye amebobea kwenye mambo ya utangazaji. Na siku ya leo nina furaha ribo ribo, yani nina furaha tele mithili ya ajuza aliyeota meno kuwaletea makala maalum ambayo yanaongozwa na Shehe Mutwiri. Shehe Mutwiri pengine kujuza mawili matatu kumhusu yeye. Ni mwalimu anafunza lugha ya Kiswahili, maana anaamini kuwa Kiswahili lazima kiweze kutukuzwa, na kwa wale ambao wanasema Kiswahili kifukuzwe, hao ni baadhi ya watu ambao wamelaaniwa. Hayo si maneno yangu nikiwa kwenye akili timamu, haya ni maneno yangu nikiwa kwenye akili tahira. Bila shaka leo nina furaha sana kuweza kuletea Shehe Mutwiri kwenye ubashiri wake wa futari njema, utahini wa karatasi ya tatu. Na hapa lengo lake kuu ni kumfanya au kumwelimisha mtahiniwa ili anapoendelea kutegea na kungojea karatasi hii ya tatu ya Kiswahili aweze kujiami kijeshi mithili ya askari au mwanajeshi ambaye yuko vitani kupambana moja kwa moja kinaga ubaga, wazi wazi, bila wasi wasi. Ya na karatasi hii ya Kiswahili, karatasi ya tatu. Pengine tu ni kufahamisha mambo ambayo nimeweza kuyajifunza. Mengi ni mengi tu ambayo nimeweza kujifunza kwenye lugha ya Kiswahili, ikiwemo msamiati mbalimbali. Nilipokuwa nikipitia pitia kwenye Kiswahili hapa daftari, hapa kule, hapa kule, niliweza kukutana na neno afande. Na afande niliweza kujua kwamba afande ni askari, lakini kuna maana ya pili ya afande. Hebu nenda chukua kamusi yako uweze kujijuza zaidi kuhusu afande. Niliweza kujua kweli kumbe afande inaweza kutumika kwa mtu ambaye analawiti mwingine, hasa mtoto wa kiume. Mtu ambaye analawiti mtoto wa kiume huko sehemu ya nyuma, huyo pia anaitwa afande. So unapozungumza, unapoita afande, lazima uweze kuwa wazi kwamba unaita afande yupi, eh? Ni afande mlawiti au ni afande mkuu wa askari? Ya kazi kwa bila shaka, wacha nimkaribishe shehe ambaye akona shahada ya uzamifu ndani ya lugha ya Kiswahili aweze kutujuza mengi zaidi. Na siku hii ya leo ningependa tu kufahamisha mpenzi msikilizaji, kama unaye mwanafunzi ambaye anakalia mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka huu, ya kipindi hiki ni kwa ajili yake, kitengo hichi ni kwa ajili yake. Hivyo usimweke mbali, msongeshe songeshe hapa karibu, ili tukazidi kubarikiwa pamoja kwenye lugha ya Kiswahili, tukaweze kulitukuza na kujua mawili matatu bila shaka. Wacha nisiseme mengi na mbona niandike na mate ilhali kalamu upo au wino upo. Karibu Shehe Mutwiri uweze kutujuza zaidi moja kwa moja. Bila shaka wacha niwapeleke kwenye studio zetu za pili tuweze kumpata Shehe Mutwiri aweze kutuletea mawili matatu. Shehe, nafasi ni wako.
Asante sana, asante sana. Ni bashiri ya futari njema, utahini wa karatasi ya tatu na Shehe Mutwiri, mwalimu mwenye tajriba na mwanafunzi wa shahada ya uzamifu. Na hivyo basi, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Shehe Mutwiri ameweza kuleta makala haya ili kuweza kufanikisha ukweli kwamba ili mwanafunzi aweze kufikia kiwango cha juu cha mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka huu, inampasa yeye aweze kuelekezwa na mangwiji waliotamba na kutaratamba katika nyanja mbalimbali za karatasi hii, kwani ni karatasi ambayo imekuwa ni kama nuks kwa wanafunzi wengi. Wanafunzi wengi ambao wanaona karatasi hii kufaulu kwake ni kama swala la kumwambia abiria kwenye meli washuke waisukume mara tu ikwamapo katikati ya bahari. Swala hili labda limechangiwa na uwepo wa vitabu vingi ambavyo viko na wahusika wengi na vitabu ambavyo vinaonekana ni vigumu sana kwa wanafunzi. Hivyo basi ikawa ni vigumu kujizatiti na kujiimarisha katika kazi hii ya mwandishi. Hivyo basi kazi ambayo hapo mbeleni ilikuwa ikiitwa ni karatasi kiokozi, sasa ikawa miaka hii karatasi hii imekuwa ni nuksi, ni nuksi kwa mwanafunzi, na hivyo basi inamfanya mwanafunzi aendelee kutamahuka. Hivyo basi ni kutokana na ukweli huu ambao ulimchochea Shehe Mutwiri kuzamia swala hili kwa kina ili kukwamua jahazi linaloenda mrama. Waama Waswahili husema ya kwamba usipojenga ufa utajenga ukuta, haidha halisi kuzoa maji yaliyokwisha mwagika. Basi katika kazi hii tunaona ya kwamba katika karatasi ya tatu kuna masuala mbalimbali ambayo huweza kutainiwa. Kwa mfano, karatasi hii ina maswali 7 au maswali 8 ambayo huweza kutainiwa katika karatasi ya tatu. Na aidha katika maswali haya 7 hadi au 8 wakati mwingine kuna maswali ya insha ambayo huweza kutainiwa, maswali ya muktadha. Na hivyo basi tunasema ya kwamba ni vizuri unapoandika mtahiniwa ama mwanafunzi yote ambaye anashauriwa kuweza kupita katika karatasi hii, ni vizuri aweze kumakinika kwa kuandika wahusika jinsi ambavyo wanapaswa, kwani wengine tunaona ya kwamba wakirejelea wahusika mbalimbali wakisema ya kwamba yule mama ambaye alikuwa akisema hili na yule mama ama yule mzee ambaye alikuwa akisema hivi. Ni vizuri ya kwamba mwanafunzi ashauriwe ya kwamba aweze kutumia majina ya wahusika jinsi ilivyo. Aidha, katika karatasi hii kuna maswali funge na maswali wazi. Maswali funge ni yale ambayo mwanafunzi ameweza kuambiwa ama kuarifiwa ya kwamba kwa kurejelea kwa mfano maudhui ya uwajibikaji katika riwaya ya Chozi la Heri, onyesha kwa kutumia hoja 10 za uwajibikaji jinsi ambavyo mwandishi aliweza kufanikisha. Aidha, katika maswali wazi ni mahali ambapo mwanafunzi hajaweza kupewa hoja zozote zile, hivyo basi ikampasa mwanafunzi kuandika hoja zozote zile anataka akizindisha. Lakini katika maswali funge unapotuzindisha, basi mtahini wa kitaifa ataweza kusema yale ni maneno tu ya ziada ambayo hayana manufaa yote kwa mwanafunzi. Ni vizuri pia tuwashauri wanafunzi wetu uwepaji wa maswali na jinsi ambavyo wanafunzi wengi hawapendi kusoma ama kujibu maswali ya muktadha, jambo ambalo linadhihirisha wazi kama meno ya ngiri kwamba hawa wanafunzi hawajasoma kwa makini maswali haya ya muktadha na ambayo yanashamiri katika kila mtihani wa kitaifa miaka hii. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, ni vizuri pia ni waarifu kwamba katika karatasi hii ni vizuri mwanafunzi aweze kupanga kazi yake vyema ili iwe ni kazi rahisi kwa mtahini anaposahihisha, aweze kuorodhesha na kuonyesha vichwa vidogo vidogo ambavyo vimeweza kujitokeza. Aidha ya kwamba aweze kuanza na hoja nzito nzito. Mwanafunzi ajikite katika kazi ya fasihi andishi. Tumeona wengi ambao wakiandika masuala mbalimbali kuhusu masomo ya dini na pia ya kilimo. Aina kazi utangulizi, ile kasumba ya ong'eng'e ya kwamba ni lazima uweze kuanzisha kazi fulani ya kifasihi kwa kutumia utangulizi fulani, basi ni swala ambalo halijitokezi katika lugha ya Kiswahili. Hivyo basi mwanafunzi anapotoa tu utangulizi atakuwa akijipotezea wakati na swala lile halimsaidii kwa lolote. Aidha, ni vyema ya kwamba tuweze kufahamu na kubaini kwamba kuna masuala mbalimbali ambayo yanatainiwa katika karatasi ya tatu, kwa mfano katika ushairi, ruwaya, tamthilia, hadithi fupi na fasihi simulizi.
Hivyo basi ni vyema ya kwamba kwa mfano katika ushairi mwanafunzi aelewe istilahi mbalimbali ambazo zinatumika miaka hii na ambazo zinawatesa sana wanafunzi. Ni vyema aweze kuelewa mtindo ni nini, muundo wa ushairi ni nini na miaka ambayo imeweza kutainiwa, idhini au uhuru, kibali na ruhusa, hao yote haya yote ni mamoja. Aweze kuelewa na pia kuelewa umuhimu wake, aweze kuelewa tasfida ni nini, aweze kuelewa umuhimu wa viakifishi, aweze kuelewa tofauti ya mstari mshata na mstari kifu, aweze kuelewa tasfida ni nini, aweze kuelewa mbinu ambazo mwandishi anatumia kutosheleza mahitaji ya kiarudhi. Aidha ni vizuri aweze kuelewa umuhimu wa uhuru, kwa mfano swala lililotainiwa mwaka 2014 katika mtihani wa kitaifa wa K.C.S.E. Wapendwa wasikilizaji, ni vizuri aweze kufahamu pia lugha ya tutumbi, ya mjazo, ya riwaya na kawaida au nadhari ni lugha aina gani, ni kuandika tu kwa namna gani. Aidha msamiati kama vile anafora, panafora, usambamba, usambamba wa kifaiwa, usambamba wa kisahue, aina za taswira, jinsi ambavyo ziliweza kutainiwa kwa mfano mwaka wa 2015, ikiwemo taswira hisi, mnuso, mono, mguzo, mwendo, monjo na kadhalika. Ni vizuri aweze kufahamu haya. Aidha usimulizi uliotainiwa katika karatasi ya mwaka wa 2012. Basi haya ni masuala mbalimbali kati tu ya masuala mengi ambayo mwanafunzi anapaswa kuyaelewa katika karatasi ya tatu. Aidha ni vyema mwanafunzi pia aweze kuelewa maswali ambayo yameweza kutainiwa tangu kuanza kwa mtaala mpya, maswali ya fasihi simulizi mbalimbali pia ambayo yameweza kuorodheshwa. Aidha pia mwanafunzi ni vizuri aweze kumakinika na kuelewa utata wa maswali ya K.C.S.E ya mwaka wa 2019. Aweze kuelewa jinsi ambavyo mhusika anaweza tumika kujenga riwaya au tamthilia. Aweze kuelewa ya kwamba kuna maswali ambayo yanahitaji kufikiria kwa kina, yani maswali ya kufikirisha. Aweze kuelewa mwingiliano na muumano wa mbinu wahusika na maudhui. Pia aweze kuelewa jinsi ambavyo maswali ya mtindo yaliweza kushamiri na katika mwaka uliopita, na aweze kujiuliza ya kwamba kama haya maswali vile vile yanaweza kujirudia miaka ijayo. Aidha mwanafunzi ni vizuri aweze kuelewa bayana ya kwamba umuhimu wa mandhari katika kazi yoyote ile ya fasihi huwa ni upi. Aweze kuelewa ya kwamba maswali ya dondoo mengi ama maswali ya muktadha ambayo yanaweza kuletwa katika mtihani na jinsi ambavyo anaweza kujikwamua katika yale maswali ambayo yanajitokeza. Aidha ni vizuri mwanafunzi aweze kufunzwa jinsi ya kutatua ama kuweza kufafanua, kutoa hoja mbalimbali, kwa mfano mbinu za lugha au kutoa sifa za wahusika au maudhui yanayojitokeza katika ibara, kwani ni swala ambalo tumeweza kuliona likiulizwa katika mtihani wa kitaifa. Na hivyo basi itakuwa vyema ya kwamba mwanafunzi huyu anajizatiti kwa kurejelea maswala yale. Basi ndugu wapenzi wasikilizaji, huyu ni Shehe Mutwiri ambaye ni ngwiji, mwalimu ambaye ana tajriba katika karatasi hii, na hivyo basi unapomuhitaji tu ni kumjuza na kumwelekeza, na basi ataweza kuzungumza na wanafunzi wako. Hivyo basi kila kitu kitakuwa swadakta. Jambo hili ambalo limeendelea kuwa nuksi kwa wanafunzi basi litakuwa swadakta kabisa, hakutakuwa na balaa wala belua yoyote amara tu tunapotatua tatizo hili la karatasi hii. Na basi tunasema ya kwamba ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awajalie futari njema katika mtihani wenu wa kitaifa inshallah. Ukitaka kuona makala mbalimbali ambayo yameweza kuandikwa na Shehe Mutwiri, basi usikose kumtembelea katika akaunti yake ya YouTube ambayo utaweza kusubscribe kwa kusema tu, kuandika tu jina Fred Mutwiri, na basi kila kitu utaweza kukipata pale. Na basi tunasema kila kitu ni swadakta. Mwenyezi Mungu awarehemu, awaneemeshe wenye neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, hawajalie mema katika maisha yenu inshallah.
Ya, bila shaka sina wasiwasi kwamba umeelimishwa ya kutosha, umepewa kila kitu ambacho ungehitaji kufanya mtihani. Aya, ungetoa wapi kama si hapa? Ya, kwa wale ambao ungependa kuwasiliana naye shehe kwa njia moja kwa moja, unaweza kufanya hivyo kwenye nambari ya simu au ukitumia rununu.
Nambari ambayo inakupa muda usiokuwa mrefu. Hivyo jiandae kwenye daftari na kalamu ya kalamu na karatasi uweze kupata haya. Tunakujali mpenzi msikilizaji, kazi kwa kukaa chini na uweze kuandika nambari hii ukipenda au ukiwa unahitaji ya kuzungumza naye Shehe Mutwiri. Utafanya hivyo kwa nambari 0713 311 971, 0713 311 971. Narudia tena, narudia tena, kuwa makini jamani, kuwa makini, kuwa makini. Makinika ili uweze kuwa makini, makinika ili ukaweze kufaidika. Burudani siku nyingine, siku ya leo, wacha nikupe nambari yake Shehe Mutwiri, 070, samahani, 0713, 0713. Andika hiyo mpenzi msikilizaji, andika hiyo 0713, umeandika hapo 0713 311 971, 07133117, yani 0713 311 971. Bila shaka mbio za sakafuni huishia ukingoni, eh? Lililo na mwanzo lazima liweze kuwa na mwisho, na sina budi kuondoka studioni nikifurahia kwamba nimefanya jambo langu, na siku zote, siku zote mtumwa hawawe, mtumwa hawawe. Ya Mungu akujalie hadi wakati mwingine. Nimekuwa nahodha wako Evans Mwadime.